Bado tuko mtaani tukihakikisha kwamba tunaungana na wadau tofauti tofauti. Lengo na wimbo wetu ni moja tu, kuelekea tarehe 7 mwezi wa 12 2024 ambapo tunakwenda kuzindua album kutoka kwake B Alone. Natembelea wale wadau ambao wamemsapoti. Lengo ni kutambua kwamba uwepo wao ni muhimu sana, lakini kubwa zaidi nao wanaitambua sanaa yao vijana wetu ambao wanakwenda kutupambania taifa kwa lengo la kutupa burudani, lakini pia kutuelimisha sisi kama wanajamii. Tunapopata burudani na elimu pia iweze kutuingia ili kukemea matendo tofauti tofauti. Tunaambiwa kwamba safari ya mafanikio tunategemeana, hivyo basi wao wanatutegemea sisi, lakini pia nasi tunawategemea ili tuweze kufika safari yetu ya mafanikio kwa pamoja. Niko kwenye duka moja hapa ambapo sipafahamu mimi, ila yeye atajitambulisha. Mambo vipi mwanamama?
Poa, habari?
Safi, uko poa?
Niko poa.
Naomba ujitambulishe kwa niaba ya mtazamaji.
Naitwa Morini Mrs. Denisi, ni wauzaji wa spare za magari, magari makubwa na madogo. Tunauza pia bearing za mashine na za kwenye magari, tunauza bolti na vitu vyote vinavyohusiana na magari.
Okay. Nyie ni moja kati ya watu ambaye mmemsapoti B Alone. Kipi kimewashawishi ikiwa wengi wanakuwa wagumu kusapoti vijana katika upande wa sanaa?
Sisi tumemsapoti B Alone kwa sababu tunamjua ni kijana mpambanaji katika mziki, yupo muda mrefu, anajitahidi kwa kweli, anafanya vizuri. Na alikuwa amepotea kwa muda kidogo, lakini saizi amerudi. Tunategemea sisi kama wadau tumpokee vizuri na kumsupport katika kazi zake.
Okay. Kwa hiyo tutegemee nini Jumamosi kutoka kwenu tarehe 7 hiyo, kwamba mtakuwepo au mmemsapoti tu mnamwacha aende mwenyewe akapambane na
Hapana, lazima tutakuwepo, tupo, tutakuwepo.
Okay. Kwa mteja ambaye anakuangalia kwamba tunapenda tujue location ambaye nyie mpo ili kuendeleza biashara yenu, pia muendelee kusapoti na vijana wengine.
Tunapatikana Total kituo cha mafuta mjini, karibu na Masasi.
Okay. Tumezoea ofisi kama hizi kipindi hichi cha msimu wa sikukuu mnakuwa na ofa kwa ajili ya wateja wenu. Vipi nyie mmeandaa nini?
Vipo vitu mbalimbali, tunafanya punguzo za bei za bidhaa mbalimbali. Tunatoa pia zawadi kwa baadhi ya wateja watakaonunua vitu ambavyo ni vya gharama kidogo. Tutafanya discount pamoja na zawadi tutawapa.
Asante. Bwana, mimi nakushukuru.
Asante.
Asante. Bwana, nilikuwa na Mrs. Dennis. Nikiwa hapa, hao ni wauzaji wa spare za magari, lakini vitu vingine kama bolt nini, nimeona spana, vitu vingi na vinakuwa vinapatikana hapa. Lakini kubwa zaidi si tunawashukuru kwa sababu wamejitoa kuhakikisha kwamba wanasapoti sanaa ya Watanzania kwa ujumla, hususan mkoa wetu wa Njombe, na wamejitokeza katika shughuli ya uzinduzi wa albamu yake B Alone. Bado tuko mtaa kwa mtaa kuhakikisha kwamba tunakutana na wadau kujua kwamba kipi ambacho kinawavutia katika kusapoti vijana. Lengo ni kwamba tupate sponsor wazuri, lakini pia tupate burudani, elimu kutoka kwa wasanii wetu, lakini kubwa zaidi kuwaaminisha hawa wadau ambao wanajitokeza kusaidia wasanii kwamba kile walichokitoa kinakwenda kufanya kazi kama ilivyokusudiwa na sio kwingine. Endelea kuungana nami, naitwa Mzee wa Tatu kutoka Asili Yetu TV. Tuko na Uncle G nyuma kamera. Asante, paka baadaye sana.